Leo ikiwa ni uzinduzi wa wiki ya usalama barabarani na tupo katika viwanja vya Zimamoto mkoani Ruvuma. Siku hii ya leo wamekusanyika wanaoendesha vyombo vya moto kama vile bodaboda, waendesha maloli, waendesha mabasi, lakini pia hata watembea kwa miguu wapo siku hii ya leo. Kikosi kizima cha usalama barabarani wapo hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu juu ya kufuata taratibu zote za kufuata sheria pindi ambapo mtu ambaye anaendesha chombo cha moto au mtembea kwa miguu anatakiwa afate sheria zipi. Hii ni Selous TV, naitwa Mary Christopher.
Fanya maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Maadhimisho haya hufanyika kitaifa, ngazi ya taifa, baadaye hufanyika kwenye ngazi ya mikoa na baadaye wilaya. Kauli mbiu ya mwaka huu 2021 inasema jali maisha yako na wengine barabarani. Manake nini? Wewe uwe ni wa mwanzo katika kuepusha ajali barabarani. Thamani yako wewe utakavyokuwa unajithamini, wathamini na wengine wanaotumia barabara. Barabarani kuna watumiaji wengi, kuna watembea kwa miguu, unapaswa kuwajali. Kuna waendesha bodaboda, unapaswa kuwajali. Kuna wasukuma mikokoteni, baskeli, wanyama, wote hao unapaswa kuwajali. Sasa kauli mbiu hii ndio imebeba dhima ya tukio zima la mwaka huu la usalama barabarani, kwa maana maadhimisho haya. Maadhimisho haya kitaifa yatafanyika mkoani Arusha kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 20 Novemba mwaka huu. Kwa nini sasa tunajaribu tunawaita ili kuwapa elimu kwamba tuwape elimu kuepusha ajali. Tunafahamu kwamba maisha haya ya barabarani yanachukua maisha ya watu wengi. Unapotumia barabara unakuwa unatumia na watu wengine. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama wewe ni dereva wa chombo cha moto, unaendesha gari, unaendesha pikipiki, bajaji, utaweza kuwa na nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba ajali hizi zinaepukika au zinaepukwa.
Nyinyi mliofika, mimi nafikiri nyinyi mnajitambua. Najua wengi wamesikia kwamba tuna zoezi hili leo, lakini wengine, mimi nilikuwa napita hapo barabarani nasema ah, huko bwana tutaenda kushikana. Naomba muwe wajumbe. Kama alivyosema RTO, mimi naitwa Dr. Magingo, nafanyia hapo hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa. Ndio maana walipo polisi wa usalama barabarani mimi nipo, walipo watu wenye vyombo vya moto mimi nipo. Mimi nafikiri wengine wananifahamu sana. Tumeambiwa tujijali wenyewe, tuwajali na wenzetu. RTO amesema wakati huu sio wakati wa kufanyaje, wa kushikana na kupigana fine. Tutumie hii fursa. Unajua, mtu akikuita ukaitika ni busara, hata kama ukawa na kosa, yeye mwenyewe pia anaona aibu kukuadhibu wewe. Ni askari wapo kwa ajili ya sisi, sio sisi tupo kwa ajili ya askari. Wapo ni dhamana tu wamepewa. Kwani hayo maisha, wewe ukiwa salama ndo polisi yuko salama? Ni maisha ya wewe binafsi na familia yako na jamii nzima.
Kwa jina naitwa Yasini Soko, ni mkazi wa hapa Songea Manispaa. Kwa kweli nimevutiwa na hii wiki ya uzinduzi wa wiki ya nenda kwa usalama. Hii inatuelimisha na kutukumbusha kwamba tunapokuwa barabarani tuwe makini kiasi gani.
Kuna wakati mtoto anatoka tu huko anavuka, lakini ukiwa kama dereva inatakiwa umwangalie kwamba huyu ni mtoto hajui chochote. Usiangalie kwamba amevuka sio sehemu sahihi, kwa kuwa naye ni mtoto haelewi chochote. Pili, tunajifunza vitu vingi kwa sababu tunapewa semina na kuelimishwa, kukumbushwa mara kwa mara. Hicho nilichojifunza mimi na ninachopenda mimi katika wiki Nenda kwa Usalama.
Kwa jina naitwa Cassian Mbawala, ni mmoja kati ya watumiaji wa barabara, na maoni yangu kama mtumiaji wa barabara kwamba kwa wale ambao tunatumia vyombo vya usafiri ni vema tukawa makini hasa katika tunapotumia barabara, kwa sababu barabara inatumiwa na watu wengi, waenda kwa miguu, watu wa bodaboda, magari, matolori. Kwa hiyo ni vema mtu ukawa makini unapokuwa kwenye chombo cha moto, na pia ni muhimu sana kuvicheki vyombo vyetu kama viko salama, ili visije vikawa vinasababisha ajali. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Zimanimoto, na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya maadhimisho ya siku ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Mimi naitwa Mary Christopher na hii ni Selous TV.